Exclusive za Imelda Mtema.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, unapozungumzia star ambaye ameweza kufanya vizuri ndani ya Bongo Movie, kama huwezi kumwacha AUNTY EZEKIEL. Ni mmoja wa watu ambaye amelisogeza gurudumu la Bongo Movie kwenda mbele. Leo tuko hapa dukani kwake, ni duka lipya na duka la vipodozi, na ni kitu ambacho amekifanya kwa muda mrefu. Mwisho wa siku ameamua kukizindua rasmi. Uko na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Juma Kakunda. Twende tukazungumze na anti mambo yake machache kuhusiana na biashara, lakini pia tuweze kupata exclusive zetu tunazozipataga. Kwanza hongera sana kwa kitu ambacho umekifanya.
Thank you.
Na watu wengi wanaweza kujiuliza, anti yeye na urembo imekuwaje kuwaje, kwa sababu mpaka umekuja kwenye sabuni, umekuja kwenye mafuta, yani vitu vyote ambavyo vinahitajika kwa urembo wa mwanamke hata wa mwanamume unavyo hapa. Hii ilikuwaje?
By the way, ni urembo, lakini naweza kuzungumzia mi urembo wangu unahusu ngozi zaidi. So ukiongelea kuhusu ngozi, when you talk about wasanii na ngozi zao, nadhani naweza nikawa ndo msanii wa kwanza na ngozi nzuri. If I'm not wrong. Au na ngozi nzuri au kuna mwingine?
Msanii wa kwanza? Na ningependa hapo kujua imekuwaje yani mpaka ukasema hivi, yani nini ambacho, kigezo gani kikakufanya ukasema?
Ndo nilikuwa naenda huko. Yani naweza nikasema ni msanii ambaye nina ngozi nzuri. So kupitia ngozi yangu na vile ninavyotumia, kama ambavyo tunapita kuelimisha jamii, nikaona sio mbaya pia nikiwaelimisha kuhusu kutunza ngozi. That's why nikaja na hii product ambayo inaweza kwenda kuelimisha hivyo vitu. Yeah.
Kwa hiyo kumbe unamaanisha kumbe anti, kabla hujaanza kuvileta sokoni ulianza kuvitumia na kuona kwamba vimekuletea manufaa.
Of course nisingeweza kuleta kitu ambacho sijawahi kukitumia. Yaani niamke tu nitoke kwa haya jamani njooni mjo. Ni vitu ambavyo mimi natumia na najua uzuri wake, we mwenyewe unatumia na unajua, so ni kitu ambacho before nilijua kabisa nakileta nini katika macho ya Tanzania.
Na anti, kwenye hii biashara sasa, mwanzo na kabla kufika hii siku ya leo lazima ulianza kuwauzia watu. Nataka nijue matokeo ya watu ambao tayari wameshaanza kutumia bidhaa zako.
Ni mazuri. Ni mazuri kwa sababu kama tunavyojua kuna watu ambao ukiwaangalia kabisa unajua huyu dada ana ngozi nzuri na wanatumia bidhaa zangu. Let's say Shamsa Ford anatumia mafuta yangu na ana ngozi nzuri. Martin Kadinda anatumia mafuta yangu kama mwanaume na ana ngozi. You can see yani ngozi zao yani ziko. Yeah. So niseme tu ni matokeo mazuri sana.
Ukiangalia hapa kwenye duka lako ni duka zuri na umelitengeneza vizuri na lina vitu vizuri. Gharama yake ikoje?
La duka au ya
Duka na vitu vyote ambavyo umefanya.
sio hela nyingi lakini sio hela ndogo. It's like 50. Yeah. Yeah.
Na kupitia biashara hii ya vipodozi anti ambayo unaifanya, hasa vipodozi vya ngozi na uso na vitu vyote, tunajua nyuma ulikuwa na biashara nyingine. Vipi kuhusu biashara yako nyingine ya The Lux?
Biashara ya The Lux haiwezi kufa. Yaani ile ndio baba lao. Yaani nitazunguka lakini The Lux nilisema Cookie Nono atakuja kuiendeleza tu. Kwa hiyo ni biashara ambayo ipo na itaendelea kuwepo. Inahama tu location. Unaweza ukaikuta hata Mwanza lakini ipo. Kwa hiyo ni biashara ambayo siwezi kuiacha. Yeah.
Ni kwa nini unasema huwezi kuiacha?
Mi bwana kwanza mi mwenyewe napenda pombe. Kwa hiyo nikiiuza na enjoy zaidi kwa sababu kuna muda nakuwa nainywa na enjoy. Alafu ni biashara ya haikulazi njaa. Kwa sababu mimi sinapenda pombe, kwa hiyo najijua kuna siku yani unaona kabisa lazima ninywe hata vibia viwili. Kwa hiyo yule aliyeuza baa ni lazima atapata 3,000 yako. Tofauti na ukisema unauza nguo. Kuna siku mtu anasema leo sivai. Kwa hiyo unajikuta hujauza. Kwa hiyo ni biashara kati ya biashara ambazo nimefanya muda mrefu, so nimezitathmini na nimegundua kwamba ni biashara ambayo inakupa kipato kila siku, yani inakuingizia angalau kila siku ya.
Anti, unajua kuna watu wengine wanaweza wakakuona tu ni msanii, ni mtu maarufu, ni hivi, lakini hawajui ni mwanamke wa aina gani.
Ni vizuri mtu akikuelezea, lakini kwa upande wangu mimi najiona ni mwanamke sijui. Yaani ni mwanamke nipo tu, sio mdada mbaya, sio mdada mkorofi, sio mdada asiyejali familia. Yaani ni mdada fulani nipo, unaniweka sehemu yoyote. Yeah.
Kuna watu wengi wanasemaga, unajua anti anajua sana kumwendo mume au kumwendo mwanaume, wengi wanasema. Na ndio maana wanasema hata akiwa na watu wanakuwa nao muda mrefu, na mara nyingi sasa labda wao wenyewe ndio walete shida na waamue kuweka mahusiano pembeni. Hii unafikiri ni kwa nini?
Nadhani ni kutokana na the way ninavyokuwa nimemchukulia mtu ambaye niko naye. Mi when it come kwenye mahusiano yangu, kila kitu huwa kinakaa pembeni. I don't care who are you, who you are, sijui. I don't care umetokea wapi, unataka nini, lakini mwanaume wangu wa kwanza wewe ndio utafuata. Yeah.
Sema wa kwanza nataka nielewe ni nini ya? Unafanya nini?
Vyote ambavyo mwanaume anatakiwa kufanyiwa, heshima, heshima ndio tunaongelea, nidhamu, kumuweka mtu kwenye nafasi yake. Ukiongelea kumweka mtu kwenye nafasi yake means kwamba unamheshimu au unamheshimisha even mbele za watu kama mwanaume au kama mwanaume wako na sio kama mwanaume tu. Hivyo so hivyo vitu vyote kwangu vipo. That's why labda naonekana ni mwanamke ambaye anajali.
Kuna mahusiano labda alishapita mtu akajuta, labda kwa nini katika nafasi hii nilimpoteza anti? Yaani alishawahi kujuta kwa namna yoyote?
Sasa anayejuta si ndo anatakiwa ajue alijuta. Mimi sijui kama alishawahi kujuta. Yeah, sijui. Hao utawauliza hao walojuta huko. Lakini mi binafsi sijui kama kuna mtu alishajuta, kwa sababu tunaposema kwamba imeisha na kuaga, mimi sijawahi, yani sijawahi kuachika wala sijawahi kuacha. Huwa tuna makubaliano mimi na mtu mwenye mahusiano. Kwa hiyo ni watu ambao huwa tunafikia mwafaka. So sidhani kama kuna mmoja wetu atakuwa anajuta. Kila mtu anakuwa yuko radhi.
Unaposema hujawahi kuachika au kuacha, mnakuwa hii ikoje?
Ni mahusiano ambayo huwa tunaenda, ikifika mwisho tunakaa chini, tunaona hapa jamani, hizi ni cheche. Sasa tusije tukaruhusu ukawa nini? Moto. Hebu tuuache. Haya, wewe unaingia kushoto, huyu kulia, maisha yameendelea.
Kwa unakuta mnaachana kiamani.
Kabisa kabisa. Ukitaka ugomvi ni wewe, ila mimi kwangu amani.
Na hati mara nyingi swala la ndoa huliweki kipaumbele na hasa wala upendi kulizungumzia. Yaani unaona kama tu tunaishi na maisha yaendelee. Inawezekana kwa namna moja au nyingine akili yako imebadilika baada ya kukaa na Kusah, labda kuona kuna vitu ambavyo unastahili sasa wewe kuingia kwenye ndoa.
Hapana, bado hakuna kitu ambacho kimebadilika kichwani mwangu. Of course baada ya kuishi tunaishi vile vile, lakini hakuna kitu ambacho kimeniconvince kusema ile ndoa imeniconvince, ile ngoja niingie. Hakuna, kwa sababu kama unavyojua ndoa nyingi sasa hivi zinazozaliwa zinakufa. Kwa hiyo zinazidi kunivunja moyo na kuniona kwamba maamuzi yangu yako sahihi. Yeah.
Kwa hiyo unaangalia kama kule ndoa yule imevunjika kwa muda mchache,
Unaona kama like sasa kama huyu ameshindwa, mimi naenda, yani mimi ni nani? Mimi bouncer. Mimi ndo nitaiweza. Yani neno ndoa limekuwa gumu kubebwa na wananchi. Kwa hiyo mi binafsi nimeona niliweke pale. Wewe.
mpaka hapo utakapona kama ndoa inanyonga.
Lini tena ndugu yangu tunaondoka hii.
Na labda sasa wewe unakuwa unakataa, lakini usumbufu labda tuseme kwa Kusah kukuhimiza, kwa sababu nahisi Kusah ni mwanamume na anatamani wewe sasa akumiliki wewe mke wake halali.
Kwa Kusah hamna usumbufu sana. Mwanzo alishakuwa hivyo kwamba baby tuoane, tuwe kwenye ndoa hivyo hata ya kawaida tu. Lakini nikamuelewesha na yeye akaelewa, na sasa hivi tunaishi. Hajanikumbusha muda mrefu kuhusu ndoa. Sijajua ana ule ule mpango au kapata mtu mwingine atakafunga ndoa huko. Sijajua, lakini swala la ndoa sasa hivi hatuongelei sana. Tunaongelea zaidi maisha na maendeleo.
Na pia Mama Cookie, katika mahusiano yako hujawahi kuchitiwa ukaona kwamba nimechitiwa na nini kilitokea
Yapi sasa?
kwenye mahusiano yako ya sasa hivi? Yeah.
Haya kiukweli sijai kuchitiwa nikaona kabisa hii nimechitiwa. Sky mimi. We. Hii sasa nishachitiwa nakaa nafanya nini? Kiukweli mimi huwa siwezi kuendelea kudumu kwenye mahusiano ambayo unaona kabisa hapa haipo, lakini wewe unasema hapana ipo. Hiyo huwa si haina nafasi. Yeah.
Na ukichitiwa huwa unaona kabisa ni kitu ambacho unaona kama ni kosa kubwa umefanyia.
Sijachitiwa.
Hata mahusiano ya nyuma.
Si ndio maana yakawa hayapo. Mimi siachi mtu kwa tabia nyingine yoyote zaidi ya cheating. Cheating, unajua cheating ndio inazaa vitu vingi ndani ya mahusiano. Yaani ukianza kuongelea kucheat, yani mkianza tu wewe ulitoka fulani, ikawa unakuta tayari kuna doa kubwa ambalo linaingia kwenye hayo mahusiano yenu. Hata mkisema mtavumiliana, lakini tayari lile doa lipo. Sijajua kwa wenzangu, lakini for me huwa ni doa ambalo haliondoki kwa haraka. Sio kwa haraka, haliondoki kabisa, kwa sababu sometimes you feel like imeshakuwa hivi, ngoja nivumilie. Mbona kuna mwenzangu alinihadisia akasema alimkuta kabisa chumbani, akavumilia, akaondoka, na sasa hivi wana miaka 20.
Ila mimi ikifika hata miezi nashindwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kukivumilia.
Na anti, hebu na unaweza ukawa ni mwanamke fulani, kuna vitu ambavyo vinakupata na kimaanisha kwamba unakuta hali ya ugumu kwenye mtandao, unakuta baba fulani na baba fulani wanagombana, sema baba Nono na baba Kuki wanaingia kwenye malumbano. We kama mwanamke ambao wote ni baba watoto wako, wanakuweka kwenye hali gani?
Mimi nakuaga fresh. Mimi sijawahi kuwa na shida. Inanikera kwa sababu wote ni watu ambao huyu ana mtoto na mimi, huyu ana mtoto na mimi, kwa sababu ya watoto wao tu. Lakini ukiacha hivyo, yani no problem, kila mtu na maisha yake, kila mtu anapambana kivyake. Kwa hiyo wao ukiongea, huyu anaongea, kwa sababu kilichopo mimi nadhani ni kuna watu wanatafuta kwenda mjini. So sometimes unaona haya mtajua wenyewe, lakini kwa sababu ya mahusiano yao na yangu na watoto ndio huwa nasikia tu vibaya, kwa sababu kesho na kesho kutwa watoto watakuja kuona vile vitu. Tofauti na hapo, I don't care.
Na ushawahi kuambia jamani, hebu acheni haya mambo?
Aka. Sijawahi na sitothubutu. Vya nini sasa? Wao ndo wanajua, kwa sababu hakuna mtoto mdogo. Wale wote ni watu wazima, wanajua nini wanachokifanya. Watu wanajua kabisa watoto wao ni wakubwa na kesho wataingia hivi, lakini mtu anakaa anaongea upuuzi, unamfanya nini? Naangalia tu. Yeah.
Vipi kuhusu jikoni anti?
Jikoni wapi tena?
Masuala ya jikoni.
Sio shida zangu. Jamani Imelda, sasa hizi unaniuliza swala la jikoni? Mimi sina neno.
Kwa sababu unajua nini, wewe una mambo mengi, kama sasa hivi una sehemu unakuja asubuhi, lakini pia una mambo yako mengine. Kuna wengine wanafikiri kwamba mastaa kama nyinyi jikoni ni sio issue zenu, kufua sio issue zenu, kuweka nyumba sio issue zenu. Ndio hicho nataka kujua, kwa sababu saa nyingine hata mwanamume anadumu pia kwa sababu anataka kula vizuri.
Ni kweli. Kiukweli swala zima la jikoni mimi niko vizuri. Niko vizuri na ni kitu ambacho sijisifii, lakini automatically tu nimezaliwa hivyo. Mimi napika sana, najua kupika na najua kumuandalia mume wangu chakula. Yeah. Kwa hilo you know that.
Haya, natamani hapa uwaelekeze ni wapi ili watu yani hapa ni sehemu gani, location, yani ili watu wanaweza kufika wafike moja kwa moja. Na je, wakija watakukuta wewe dukani? Ndio hicho.
Oh. Kunikuta ni must. Niko dukani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili napumzika kwa ajili ya watoto, lakini duka linakuwa liko wazi. Tunafungua siku zote za kazi na za weekend. Lakini hapa ni Mwenge pia, karibu na mataa ya ITV. Kama mtu anafahamu, katikati kuna hoteli inaitwa Kebis, basi Kebis pembeni tu ndio duka langu linapopatikana. Tuko hapa kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 3 usiku. Yeah.
Okay, mimi anti naomba nikushukuru sana, na kikubwa zaidi ni kukupongeza kwa hatua uliofika, kwa sababu ni kitu umeanza kidogo, hatua kidogo kidogo, na mwisho wa siku umetengeneza kitu kikubwa zaidi.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you.
Nafikiri mmeweza kusikiliza vitu vingi ambavyo amevijibu AUNTY EZEKIEL. Ameweza kuongea vizuri kwa upana kabisa nini ambacho kinaendelea kati ya maisha yake, lakini nini ambacho kipo katika biashara yake mpya na maisha yake mengine ambayo yapo nje kabisa ya kamera. Mimi naomba nikushukuru mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Juma. Endelea kutizama Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.